Mungu linakuja, lakini shetani amekwisha kuweka ngome. Nakwambia ngome zipo. Haleluya, zipo vikwazo, lakini kusudi la Mungu kwamba tuvuke.
Amina.
Ehe,
Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia.
aliyeingia. Ehe, endelea, soma kwa haraka.
Pili, Bwana akamwambia Yoshua, tazama nimeutia Yeriko katika mkono wako.
Mungu akamwambia Joshua, tazama nimekwisha utia Yeriko katika mikono yako. Amini kwamba hata mambo magumu, mambo yaliyoshindikana kwako, Mungu amekwisha kuyaweka kwenye mikono yako. Yaani amini, usiogope. Haleluya! Mambo mazito, mambo magumu, kwamba haya pamoja kwamba ni magumu, ni shida, wewe usiangalie. Joshua alikuwa anaangalia ngome, anaogopa, maana ile haikuwa ngome ya kawaida. Ukisoma maandiko yanasema ngome, ukuta wa ile ngome ulikuwa zaidi ya mita 200. Yaani kutoka hapa mpaka kule, huo ni ukuta tu 200. Sasa jamaa anauangalia hapa, Mungu hapana. Wewe unafikiri kuna linaloshindikana mbele za Bwana? Wewe unafikiri tatizo lako hilo ndilo kubwa mbele za Mungu? Ni shetani tu anakubabaisha, alafu anapoteza akili yako.